Tunapoanza ibada yetu, shika Biblia yako na kalamu yako na daftari yako wakati mtumishi wa Mungu anasogea kwa ajili ya kutuletea neno la uzima siku ya leo. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu apewe sifa. Niwakaribishe katika somo hili ambalo Mungu amenipa tupate kutembea nalo kwa muda wa siku kadhaa. Ni somo muhimu sana, litatusaidia. Kama unaandika, andika kukataa usingizi wa kiroho. Kukataa usingizi wa kiroho. Katika somo hili tutashughulika na mambo makuu matatu. Jambo la kwanza tutashughulika nalo, nini maana ya usingizi? Tutashughulika kutaka kujua nini maana ya usingizi. Jambo la pili tutakaloshughulika nalo, dalili 12 za usingizi. Na jambo la tatu tutakaloshughulika nalo katika somo hili, nini suluhisho? Suluhisho ni nini? Nini kifanyike? Katika Biblia Mungu amekataa mteule wake asisinzie kiroho. Utakutana na maandiko, Yesu anasema kesheni basi, maana hamjui siku wala saa ambayo Bwana wenu atakuja. Mkesha huu unaotamkwa katika Mathayo, andika Mathayo 24:42, sio mkesha wa Ijumaa, ni mkesha katika roho. Ni mkesha tunashughulika na habari za moyo wako. Ni mkesha katika roho. Utaandika hiyo Mathayo 24:42, utaisoma tu kwa wakati wako. Utaniandikia Marko 13:35, utaisoma kwa wakati wako. Yote maandiko hayo yanazungumzia mkesha katika roho. Manake haturuhusiwi kulala usingizi hata kidogo. Lakini nisomewe, kabla ya kuendelea zaidi, nisomewe Mambo ya Walawi 6:13. Aliyefika anisomee
Walawi 6
13.
mstari wa 13.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima, usizimike.
Usizimike. Neno daima, moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima. Neno daima Kiswahili kingine ni kudumu. Neno daima Kiswahili kingine ni milele. Sasa naposema moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima, pasipo watunzaji wa kuchochea moto, moto unazimika. Na ili moto usizimike, uwake juu ya madhabahu daima, maana yake wanaoshughulika na kuchochea huo moto wasilale, wawe macho. Na kwa sababu hiyo utaona kwenye Biblia sasa, wana wa Lawi walipeana zamu. Inaingia zamu ya huyu anachochea moto, una madai ya hakuna kulala, manake uwe macho. Sasa somo letu, hebu nisomee sasa Zaburi, mstari mama katika somo letu, Zaburi ya 13 na mstari wa 3.
Zaburi ya 13 na mstari wa 3.
Twende.
E Bwana Mungu wangu, uangalie uniitikie,
E Bwana Mungu wangu, anasema uangalie uniitikie,
uyatie nuru macho yangu,
macho yangu uyatie nuru. Twende.
nisije nikalala usingizi wa mauti.
Aha. Anasema ombi lake mtu huyo, anasema e Bwana Mungu wangu, uniangalie uniitikie ombi langu, uyatie nuru macho yangu, nisije nikalala usingizi wa mauti.
Tunaposema usingizi wa mauti, sio usingizi wa kawaida anaouomba, anaokataa mwandishi wa Zaburi. Huu sio usingizi wa kawaida. Anasema nisije nikalala usingizi wa mauti. Kwa lugha nyingine tunasema nisije nikalala usingizi wa kiroho. Nikuongezee, twende wa Efeso, maana ametamka neno usingizi wa mauti. Twende wa Efeso, usingizi wa kifo. Waefeso 5, nipe mstari wa 14.
Efeso 5 mstari wa 14.
Inasemaje?
Hivyo husema, amka wewe usinziae,
Amka wewe unayesinzia.
ufufuke katika wafu,
Anasema ufufuke. Kwa nini? Huyu anayeamshwa sio usingizi wa kawaida. Ndio maana anasema amka wewe unayesinzia, usinziae, ufufuke. Kwa nini ufufuke? Huko kwenye Zaburi tumesema nisije nikalala usingizi wa mauti, usingizi wa kifo. Sasa huku anasema Paulo anawaambia Waefeso, amka wewe usinziae, usije, amka wewe usinziae, ufufuke. Twende.
na Kristo Yesu atakuangaza.
Na Kristo Yesu ukifufuka atakuangaza. Amka wewe uliyelala usingizi, amka wewe usinziae. Huko kwenye Zaburi tumekuta ombi la mtu huyu, anasema, E Bwana, uyasikie maombi yangu, unitie macho yangu, unitie nuru macho yangu, nisije nikalala usingizi wa mauti. Ni usingizi wa kifo. Lakini huko kwenye Waefeso Paulo anawaambia, amka wewe ulalaye usingizi, ufufuke, ili Kristo akuangaze. Kufufuka huku ni usingizi wa mauti, sio wa kawaida. Twende Efeso sura 1 mstari wa 18.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru,
Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, msilale. Twende.
mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo.
Anamaanisha macho ya mioyo, sio macho ya kawaida haya.
Na
Kwa sababu, subiri kidogo, kwa sababu tunashughulika na usingizi wa kiroho hapa, haimaanishi macho ya kawaida. Ndio maana anasema macho ya mioyo, sio haya macho ya nyama. Haya nyama yanaleta usingizi wa kawaida, lakini kwa sababu tunashughulika na usingizi wa kiroho, anazungumzia macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Yakitiwa nuru, mtajua iwapasavyo, mtaishi kwa namna ile iwapasavyo kuishi. Lakini mkisha tu lala usingizi wa kiroho, macho yenu ya roho yakalala, tayari mtajikuta mnaishi msivyotakiwa kuishi. Nikupeleke kwenye Zaburi, nikupe Zaburi ya 76, nipe matumizi mstari wa 5 na wa 6
Zaburi 76
ya 76. Mstari wa 5 na wa 6.
mstari wa 5 na wa 6. Wametekwa wenye moyo thabiti, wamelala usingizi,
Aha, wametekwa wakati gani? Anasema wamelala usingizi. Twende.
wala hawakuiona mikono yao watu wote walio hodari.
Walio hodari wametekwa, lakini walitekwa kipindi gani? Wamelala usingizi. Sio wa kawaida huu. Twende.
Kwa kukemea kwako, e Mungu wa Yakobo, gari na farasi wameshikwa na usingizi mzito.
Mzito, wametekwa. Andika nini maana ya usingizi. Nimesema katika somo hili tutashughulika na vitu vitatu. Tutashughulika kwenye usingizi, tujue nini maana ya usingizi, namba 1. Jambo la pili tutashughulika nalo dalili 12. Hizi dalili zitatusaidia kuona habari za moyo wako. Katika hizo dalili 12 utajipima tu utaona, alafu nini suluhisho. Nini maana ya usingizi? Andika. Usingizi ni hali fulani inayompata mtu ya kutojitambua wala kutambua kitu chochote kinachoendelea katika ulimwengu wa kawaida. Narudia, usingizi ni hali fulani inayompata mtu ya kuto kujitambua wala kutambua kitu chochote kinachoendelea katika ulimwengu wa kawaida. Endelea kuandika. Mtu huyo anakuwa hana habari, anaishi bila habari. Usingizi ni hali fulani inayompata mtu. Hiyo hali ikimpata mtu, huyu mtu anaishi bila kujitambua wala kutambua kitu chochote katika ulimwengu wa kawaida. Hali hiyo sasa inamfanya huyu mtu aishi bila habari, anakuwa hana habari. Hiyo ndio tafasiri ya usingizi. Unapoishi huna habari, tunasema huyu mtu amelala usingizi. Na mnisikize kwa makini ndugu zangu, Ibilisi hamkamati mtu aliye macho hata kidogo, kwa sababu kila hila anazozifanya Ibilisi, huyo mtu anakuwa ameshamuona kwa sababu yuko macho. Ibilisi anakamata mtu aliyelala usingizi. Kipindi cha usingizi wako wa kiroho ndio kipindi hicho unakamatiwa. Hebu twende nikupe mifano mitatu katika tafasiri ya neno usingizi, mtu anakuwa hana habari. Twende Luka, nipe sura ya pili.
Luka.
Twende mkurugenzi.
Luka sura ya pili
Mstari wa 41, anzia 41 tupate habari hapo.
mstari wa 41.
Ndio.
Basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka.
Ndio. Sawa. Sawa.
Na alipopata umri wake miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu.
Sawa. Sawa.
Na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu.
Sawa. Ndio.
Na wazee wake walikuwa hawana habari.
Ndio hapo sasa. Na wazee wake walikuwa hawana habari. Nisikizeni, hamkuweko. Hao watu wametoka Galilaya, wametoka vijijini huko. Wakati wa Pasaka wamekuja mpaka Yerusalemu kwa ajili ya sikukuu ya Pasaka. Lakini Biblia inasema walipotimiza siku zao za kuwa Yerusalemu, wakaanza safari ya kurudi, Galilaya walikotoka. Hebu niangalie vizuri hapo. Katika safari yao ya kutoka Yerusalemu kurudi, kama walimaliza siku ya Sabato kwa Wayahudi ni Jumamosi, maana yake walianza safari Jumatatu, Jumapili ya kurudi kijijini. Wako wengi hao watu. Biblia inasema wakati walipoanza safari ya kurudi, hawa wakaanza safari, Yesu akatembea hatua chache, hakuendelea na safari yao. Yesu akasimama. Alafu mwandishi Daktari Luka anatuambia na wazee wake, manake Yusufu, Mariamu na ukoo wao wote huo, hawana habari kama Yesu amesimama. Biblia inasemaje? Twende.
Nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara, wakaenda mwendo wa kutwa,
Twende.
wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao.
Nisikizeni tena niangalie. Wakatoka Yerusalemu kwenda Galilaya walikotoka. Hebu nisikize vizuri hapo. Mpaka unaposoma wakatembea mwendo wa kutwa, manake ni masaa 12. Katika masaa 12 hayo wanarudi, wazee wake hawana habari kama Yesu, kipindi hicho ana miaka 12 tu, kijana mdogo, hawana habari kama Yesu wanaye au hawana.
Angalia kipimo cha masaa 12, mmeenda sehemu, mna mtoto wa miaka 12 ninyi wazazi, halafu mnarudi ndani ya masaa 12 hamjui kama mtoto hamna. Mwandishi anasema nao hawana habari, walikuwa hawana habari. Sasa unaipima hiyo hawana habari, unatembea mwendo wa kutwa nzima, halafu huna habari kama mtoto wako wa miaka 12 alishasimama, hayuko kwenye msafara. Biblia inasema nao wakazani yuko kwenye ule msafara. Nisikilize kwa makini. Usingizi wa kiroho unakufanya unakuwa huna habari kama Yesu unaye ama hauna. Yamkini katika safari yako ya imani Yesu alishashindwa kukuvumilia, alishashindwa kunivumilia, alishashindwa kutuvumilia. Katika safari ya imani amefika mahali Yesu akasimama. Halafu muhusika aliyeko kwenye safari ya imani wala hatambui kama Yesu hana. Kumbe alishasimama mahali. Nini kinachomfanya usitambue? Huyu mtu unajikuta anapuyanga tu na safari ya imani, anapuyanga tu na Ukristo, lakini Yesu hayuko naye hata kidogo. Halafu muhusika hajui kama Yesu hana. Ni hatari sana kuishi maisha ya mtindo huo, kwamba mimi ni shemasi lakini hata sijui kama Yesu sina, niko tu kwenye safari ya imani. Mimi ni Mkristo lakini sijui hata kama Yesu sina, sijui. Kwa nini? Usingizi wa kiroho unakufanya uwe huna habari. Kama ulivyo usingizi wa kawaida unakufanya usiwe na habari. Ndio maana mwizi analenga kuiba vitu vya mtu, kubomoa nyumba ya mtu, kuvamia mtu. Analenga wakati mtu huyu akiwa yuko kwenye usingizi. Kwa nini? Usingizi wa kawaida tafasiri yake ni hiyo hiyo, kwamba ni hali fulani inayompata mtu ya kuto kujitambua. Niwaambie tena wateule, ukiishi utaona tu tutakapofika kwenye kipengele cha dalili za usingizi. Ukiishi kanisani umelala usingizi wa kiroho, nitakupa dalili, utajipima. Yaani kila kitu cha kiroho utakiona kinavyokukataa, halafu huna habari kama uko sahihi katika safari ya imani. Kwa hao walipopuyanga na safari, kilichowafanya washtuke baada ya kuwa masaa 12 yamepita, wamefika sasa Galilaya, watu wameanza kutawanyika kwenda kwenye familia zao, watu wakaanza kupungua. Halafu wazee wake sasa ndio wanaanza kushtuka kuangalia, sasa kijana yuko wapi? Lakini kwenye masaa yote haya hawakutambua kama Yesu hawana. Kumbe niangalieni, walipotoka, maana safari yao ilikuwa ni kuanzia hekaluni. Walipotoka hekaluni, Yesu wa miaka 12 akatembea hatua chache tu kwenda nao, halafu Yesu akasimama. Kipi kinamfanya asimame? Ameangalia, kumbuka alikuwa kwenye Passover, Pasaka. Ameangalia makuhani walivyoshughulika na kutoa sadaka zile. Ukumbuke Yesu amekuja duniani kwa sifa kuu mbili. Sifa ya kwanza ni kuhani mkuu. Sifa ya pili, yeye ni sadaka. Kwa anajaribu kuangalia walivyoshughulika na sadaka zile, Yesu akakwazika. Maana aliwaona hawajatembea katika mwendo wa sawasawa. Na ilikuwa mara yake ya kwanza toka amezaliwa Yesu katika mwili kuhudhuria Pasaka. Ilikuwa ndio amefanya uzinduzi huo. Kwa hiyo Biblia inasema akarudi hekaluni kuwauliza maswali makuhani. Anauliza maswali mazito sana mpaka wanashindwa wamjibuje. Kijana wa miaka 12. Wakati anaendelea kuwauliza maswali, hawa wazee wake wako safarini kwenda Galilaya na hawana taarifa kama Yesu hawana. Biblia inasema zikapita siku tatu, wanamtafuta katika ndugu, baadaye wakagundua, kwani tulianzia safari wapi? Walipogundua wakarudi Yerusalemu. Walianzia safari hekaluni. Ukisoma hiyo sura sasa, hatutaisoma yote kwa sasa, ndio wakarudi sasa walipoanzia safari. Kufika hivi wanamkuta Yesu anazungumza na makuhani hekaluni. Wakashangaa sana.
Lakini pointi yangu leo nataka nikupe kwamba watu wametembea mwendo wa masaa 12 hawana habari. Ndio matumizi ya usingizi. Nikupe mfano mwingine. Twende Hosea sura 7, nipe mstari wa 8 na wa 9.
Hosea sura ya 7 mstari wa 8.
Ndio.
Efraim
Efraim
ajichanganya na mataifa.
anasema Efraim anajichanganya na mataifa.
Efraim ni mkate usiogeuzwa.
Aha. Anasema hivi, nisikize. Efraim maisha yake aliyo nayo kumtofautisha na mataifa ni kibarua kigumu sana kwa jinsi alivyojichanganya na mataifa. Hebu nisikize kidogo hapo. Efraim kumtofautisha na mataifa. Sasa tungerudi kwa lugha ya rohoni. Huyu mpendwa aliyeokoka kumtofautisha na watu ambao hawajaokoka ni kibarua kigumu sana. Alivyojichanganya nao katika usemi, lugha anazotumia, mazungumzo yake. Yaani kumtofautisha na watu wa mataifa ni kibarua kigumu sana. Katika mavazi, kumtofautisha, hata akipita mahali kufikiri huyu sio changu doa, chake doa. Kufikiri huyu ni malaya ni kibarua kigumu sana. Muonekano wake ndicho anachokizungumzia hapo, kama tungezungumza kwa lugha ya kipendwa ya watu waliokoka, kwamba mtu huyu kumtofautisha, iwe tembea yake, ongea yake, matendo yake, ni kibarua kigumu sana. Kwa hiyo anasema Efraim ajichanganya na mataifa. Kuna mpendwa mmoja katika mkoa fulani. Huyu mpendwa maisha yake utamkuta ni ya kukaa kwenye baa. Yumo kwenye baa, yumo kwenye baa. Ukimuuliza, rafiki, mbona uko hapa? Ah, mimi nakunywa tu soda. Kwa wako washirika kwenye baa wanaimba nyimbo za kwenye baa, wanaimba, wanapiga pombe, naye mpendwa amekaa. Utafikiri afisa usalama. Naye amekaa humo. Yaani anasikia tu amani, yani wala ashtuki mazingira. Yeye ukimuuliza anakuambia nakunywa tu soda. Sasa nasikitika kuambia yule mpendwa hatunaye duniani. Ilikuwaje sasa? Waligombana tu watu wa kwenye baa. Wakagombania barmaid moja. Moja akachukua chupa. Alipoirusha hivi akaikwepa aliyekuwa amelengwa, ikafanya mahudhurio kwenye kichwa cha mpendwa. Yale mahudhurio hukuweko, lakini sikia, kichwa kilipasuka, mpendwa akafia kwenye baa. Sasa huwezi ukaitoa maiti kwa mtindo huo, inahitajika polisi ije. Hata kuelezea huyu ni mpendwa, wapendwa walishindwa waelezeje kuchukua mwili wa marehemu. Lakini mkute kanisani ametulia, unasema hajambo. Nazungumzia habari za moyo wako, nazungumzia maisha ya kiroho, nazungumzia usingizi wa kiroho. Ukimpata mtu yani anakuwa hana habari kwamba niko wapi, ni kwenye eneo sahihi, niko wapi, nafanya nini, niko wapi, hana habari. Twende nisome hapo.
Efraimu ajichanganya na mataifa.
Ndio. Ndio.
Efraimu ni mkate usiogeuzwa.
Ndio.
Wageni wamekula nguvu zake,
Wageni wamemla nguvu zake, Efraim hana habari.
naye hana habari. Naam,
Ukumbuke urejee kwenye Luka. Wazee wake walipotoka Yerusalemu wakasafiri wana Yesu wanaenda Galilaya, nao walikuwa hawana habari kama Yesu, hawana. Huku nako kwenye Hosea wanasema Efraim alivyojichanganya na mataifa, wageni wamemla nguvu zake, muhusika anayeliwa nguvu hana habari. Sasa tunasemaje sasa hana habari, wamemla nguvu zake? Ndio tunarudi kwenye somo letu, usingizi. Tafasiri ya usingizi kasome tu kwenye kamusi ya Kiswahili sanifu, itakusaidia kujua usingizi ni nini. Ni hali fulani inayompata mtu ya kutokujitambua. Somo hili muhimu sana. Utaona kwenye Biblia Ibilisi hakamati mtu yuko macho hata kidogo. Ibilisi anakamata mtu aliyelala usingizi, kwa sababu mtu huyo huwa anakuwa hana habari kwamba ameokoka, kwamba anaishi mambo gani anampasa kuacha, mambo gani asiache, anaishi hana habari.
Kundi la usengenyaji unaingia tu kwa sababu huna habari. Si nikufundisheje? Tutaona kwenye dalili. Twende.
Wageni wamekula nguvu zake, naye hana habari.
Wageni wamemla nguvu zake, Mhusika hana habari.
Naam, nywele za mvi zimeonekana huko na huko juu yake, naye hana habari.
Naam. Nywele za mvi zinaonekana huko na huko juu yake, Mhusika hana habari.
Na kiburi cha Israeli.
Hapo tu, mhusika hana habari. Neno nywele za mvi ni lugha inayotumika umwelewe Efraim sio mtoto. Nywele za mvi, hatushangai kuona mtu mwenye miaka 45, mwenye miaka 50, mwenye miaka 60 kukuta kichwa chake ni cheupe. Hatushtuki kabisa. Lakini tunaweza kushtuka na kuingia kwenye maombi ya kuomba na rehema mbele za Mungu kama mtoto wa miaka 2 kichwa chake kikawa cheupe. Hatuwezi tukatafasiri hayo ni maendeleo. Hili ni tatizo. Kwa anaposema nywele za mvi anamaanisha Efraim sio mtoto, ni mtu wa umri. Tukirudi kwa lugha ya kiroho, kwa sababu tunashughulika na usingizi wa kiroho, tukirudi kwa lugha ya kiroho tunamwona mtu anayeishi bila habari ni mtu wa miaka mingi kanisani, sio mshirika wa siku mbili ameokoka. Ni mtu akikupa taarifa, akikupa habari, akikupa ushuhuda, anakuambia nilibatizwa tangu 1982. Ana miaka kanisani huyu, lakini maisha anayoyaishi hayaendani na umri wake wa kukaa kanisani. Tabia alizo nazo haziendani na hicho na umri wake, lakini hana habari. Nikupe mfano mwingine wa Efeso. Waefeso sura 4 mstari wa 17 twende mpaka wa 19. Kuna lugha nyingine inatamkwa pale yenye mtindo ule ule, hakuna habari. Twende.
Efeso sura 4 mstari wa 17.
Twende.
Basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msiende kama mataifa waendavyo katika ubatili wa sasa.
Sawa. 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 Twende.
Katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza.
Akili zao zimetiwa giza. Alafu anasemaje?
Nao wamefarakanishwa.
Nao hao watu wamefarakanishwa na uzima wa Mungu Twende.
na uzima wa Mungu, kwa sababu ya ujinga. Uliomo ndani yao.
Twende.
Kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao.
Kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Twende.
Ambao wakisha kufa
Ambao wakiisha kufa ganzi.
ganzi,
Twende.
Wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani.
Hizi habari nisikizeni kanisa. Huu waraka ni waraka kwa kanisa lililoko Efeso, sio waraka kwa wapagani wa Efeso. Lakini Paulo anajaribu kuwaeleza ambao wakiisha kufa ganzi. Kufa ganzi ndio lugha hiyo tunayoizungumzia, wakisha koswa habari. Kwa sababu ukisha kufa ganzi hujijui. Wewe unavaa kiatu unatembea kwa sababu mwili wako haujafa ganzi. Lakini unaweza kumshangaa kuona wewe kidogo tu ukijiumiza kwenye kidole chako kwenye mguu huvai kiatu, kwa sababu maumivu yaliyopo yana sense kwenye mwili mzima. Lakini kwa mtu ambaye alishaliwa na wadudu, wale wadudu wa ukoma, utakuta vidole vinatoa maji maji, alafu anachomeka mguu kwenye kiatu na anatembea na hasikii maumivu. Nini? Hana habari. Sema mnanipata kama hapo? Unaishi maisha ya hakuna habari. Huku anasema wakiisha kufa ganzi wanajitia katika kila aina ya ubaya, ya uchafu, lakini kwanza wakiisha kufa ganzi. Si mnaelewa ndugu zangu? Huwezi kwenda unasikia gigo linauma ukaenda hospitalini daktari akachomoa tu gego namna hii mpaka ganzi, wala sio sindano ya PPF. Ganzi. Wala hawawezi wakupa Panado, unahitaji ganzi.
Una uvimbe tumboni, wanataka kutoa huo uvimbe. Madaktari, jopo la madaktari walioenda shule wakarudi, wakarudiko, wakarudi, wakarudi tena, wakarudi, wakamaliza miaka yao zaidi ya miaka 8, wakatoka naitwa madaktari bingwa. Umewatokea hospitalini na kupima, wanakuta una uvimbe zaidi ya kilo 1, utumbo umejikunja, hawawezi na umeoza, hawawezi kuukata kwa kuchana tu hivi, utaruka tikitaka. Ili wakufanye wanavyotaka wao, ni mpaka ganzi ipite, halafu wanakuchana ili tumbo lina layers, lina matabaka. Tabaka la kwanza linakuja, jingine imekaa namna hii, kama matabaka matatu ya ngozi, mpaka wakafike wanapotaka. Wanachana, wanautoa utumbo pembeni, hujitambui. Wanakufanya wanavyotaka wao, sio unavyotaka wewe. Na Ibilisi ili amkamate mteule, amkamate mpendwa, amkamate baba huyu, amkamate mama huyu, amkamate kijana huyu, binti huyu, ni mpaka amsubiri yuko kwenye mzunguko katika safari yake ya imani, yuko kwenye wakati wa usingizi wa kiroho, hajitambui. Hapo ndipo sasa anamfanyia operation ya anavyotaka. Ukisoma kwenye Agano la Kale kuna kesi ya makahaba wawili wamelala kitandani na watoto wao, wamefanya ukahaba wao kwa mashindano, wakapata neema ya kupata mimba kwa wakati ule ule. Wakaendesha wakaendesha hizo mimba mpaka zikafika wakati wa kujifungua, vitoto vya umri ule ule. Wakalala chumba kimoja, mwingine kitanda hapo, mwingine hapo. Lakini mwenzake, Biblia inasema akamkandamiza mtoto wake akafa. Lakini akataka kumbadilishia, akasubiri wakati mwenzake anakoroma kwa hiari, amekaa kwenye usingizi, amenogewa, hajitambui. Ndipo akachukua kama marehemu akaenda kuweka kwenye kitanda cha huyu, kachukua ka kwake kazima, akakahamisha. Kama huyu mama mwenye katoto kazima angekuwa macho, asingefanywa unyambilisi huo. Lakini ameibiwa kwa sababu amelala. Kwa nini? Hana habari, hajitambui, yuko tu kwenye kukoroma kwake. Mtoto akabadilishwa. Na maisha ya kiroho, unapofika kwenye wakati umejisahau ukaingia kwenye usingizi wa kiroho, Ibilisi anakuja na kubadilishia kiroho chako. Na hata hushituki, kwa sababu hata huyu mama alikuwa akishtuka kwenye usingizi aliyeibiwa mtoto, akishtuka hivi anaona mtoto yupo, anasema anajisajili tena kwenye usingizi, anakoroma kwa uaminifu wote. Asubuhi sasa akaanza kushangaa dalili, mtoto wangu ana tabia ya kurusharusha tu miguu namna hii. Wanajua waliowahi kuzaa. Mtoto ana tabia, mbona leo amenyoka tu? Kumwangalia vizuri hivi ni marehemu zoefu, kuiangalia sura hivi wala haimhusu mtoto wake. Ndio kesi ikapelekwa kwa mfalme, na hapo ndio ulikuwa uzinduzi wa hekima ya Sulemani aliyopewa na Mungu kutatua jambo ambalo hukuweko. Ilikuwa hekima ya ajabu sana. Lakini ninachozungumzia pale ni usingizi uliosababisha yote hayo. Na usingizi wa kiroho unapomkamata mtu, natamani twende kwenye dalili. Unapompata mtu usingizi wa kiroho, unamfanya aishi bila habari, wala hajitambui. Kwa hiyo anaingia kwenye matumizi ya adui ya kila aina, wala hajuti, wala hasikii maumivu. Kwa nini? Hana habari. Ibilisi akamati mtu ambaye anasinzia, yuko macho. Hebu niangalie kidogo, nikupe hiki. Kama tukisimama kushuhudia, niangalie watu waliojenga wana nyumba zao, wakishika maiki watakwambia Bwana amenisaidia, namuona Mungu yuko upande wangu, Mungu amenisaidia, tumejenga nyumba nzuri, nyumba safi. Tukapiga na makofi kushangilia. Na mtu anashuhudia anatuambia, kama mimi Mungu amenisaidia na wewe atakusaidia. Tunasema amina. Mtu anashuhudia amekamata maiki, amenunua gari nzuri nzuri. Sema namshukuru Mungu, yalikuwa ni maombi yangu nipate gari.
Mungu amenipa gari iko hapo nje. Akitaja bei ya gari inashtua. Kwa nimepata gari ya milioni 700. Mwingine wanasimama na subiri, wanashuhudia, Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu. Niko mwaka wa 3. Niko chuo kikuu. Nachukua degree yangu ya kwanza. Safi kabisa. Hizi shuhuda mimi sikatai, safi kabisa. Lakini nisikilize sasa pointi yangu. Kama Mungu ungemruhusu kwenye hiyo nyumba pitishe macho yake, kama nyumba ilijengwa wakati mpendwa yuko kwenye usingizi wa kiroho, kama Mungu angeruhusiwa pitishe macho yake kwenye duka la mpendwa, vitu vingepiga kelele, bidhaa ingepiga kelele. Kama ni nyumba, ungeanzia msingi, msingi ungeanza kulia, mawe yangeanza kulia, kwa sababu kwenye kipindi cha usingizi wa kiroho kila kitu kinachofanyika cha mpendwa hapo, Ibilisi huwa na kimeneji. Kama ni biashara ya mpendwa, kwenye kipindi cha usingizi wa kiroho, hiyo bidhaa iliyomo kwenye duka, kama jicho la Bwana lingepita, Bwana auditor mkuu, vitu vingepiga kelele. Kwa nini? Kwa sababu kipindi cha usingizi wa kiroho Ibilisi anaingizaga vitu vyake. Ndio kipindi cha mpendwa anaendesha bidhaa sio halali. Unauziwa vitu wewe kwa kuona focus kufanikiwa, unauziwa vitu haviendani kabisa. Unapiga simu, hello, uko kwenye ujenzi, mafundi wako, lakini unasikia hello, oya mwanangu, sema hii simu gani, simu gani mwanangu? Sasa unabenga hapo, lete benga, yani lugha zile za unazijua za mtaani. Ulikuwa unatafuta simenti, mwanangu, kuna mzigo hapa ni 4,000 tu kila mfuko. Na kipindi huko kwenye ujenzi, na kipindi hicho kwenye usingizi wa kiroho. Yani kungamua hicho kingamuzi chako unaweza ukawa nacho, kumbe hakina kifurushi. Kungamua, kukataa simenti ya 4,000 huko kwenye ujenzi ni kibarua kigumu sana. Ndio kipindi hicho watu anachukua simenti za namna hiyo, anachukua mabati ya namna hiyo, anachukua misumari ya namna hiyo, anachukua mbao za namna hiyo, mpaka anakuja kukamilisha nyumba. Jicho la Bwana likipita, vitu vinalalamika kwa sababu sio vitu halali. Kwa nini? Ni mpendwa alikuwa anajenga kwenye wakati yuko kwenye usingizi wa kiroho. Habakuki sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 11. Nisomee hapo. Habakuki sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 11. Twende.
Habakuki 2
mstari wa 9 mpaka wa 11.
Mstari wa 9.
Twende haraka haraka mkurugenzi wangu.
Nitasoma.
Twende.
Ole wake yeye,
ole wake yeye
aipatiaye nyumba yake mapato mabaya, ili apate kukiweka yake mapato mabaya, ili apate kukiweka kioto chake juu, apate kujiepusha na mkono wa uovu.
mapato ya aibu, Aha. Ili apate kukiweka kioto chake juu. Kioto ni lugha ya ujenzi, lugha ya nyumba. Twende. Apate kujenga afanikiwe, ole wake. Twende.
Wewe umeifanyia nyumba yako kusudi la aibu, kwa kutilia mabaya watu wengi.
Twende.
Nawe umetenda dhambi juu ya roho yako.
Twende.
Kwa maana jiwe kelele katika ukuta,
litapiga litapiga kelele linaunguruma kwenye ukuta, kwenye ujenzi wa mpendwa.
nayo boriti
Nayo boriti, misumari
katika miti italijibu.
Misumari katika mbao inalijibu jiwe. Jiwe linalalamika huku chini kwamba ni kweli umejenga, lakini tuliibiwa. Kipindi jiwe linalalamika kwenye msingi, linajibiwa jiwe na misumari. Misumari nayo inasema, unalalamika juu ya hilo wewe jiwe kwenye msingi, sisi nasi tuliibiwa, tumepigiliwa huku juu. Twende. Mabati, kama utataka kila kitu kiseme pale, mabati nayo atasema mbona sisi tuna miaka 3 toka tulipoibiwa. Hii lugha Mungu anazungumza Anawaambia sio wapagani, anawaambia watu wapendwa, wamejenga. Lakini walijenga kipindi gani? Walijenga kipindi ambacho wamelala usingizi wa kiroho. Sasa hata jenga yao ni aibu. Mapato, kitu walichokiweka pale, kitu waliposhughulika kwenye ujenzi, waliweka, waliiba, wakaiba, wakachukua mawe ya kuiba, misumari nayo inalalamika. Lakini haya yote yametokea wakati gani? Yametokea wakati walipolala usingizi. Maana usingizi ni hali fulani inayompata mtu ya kutokujitambua wala kutambua chochote kinachoendelea katika ulimwengu wa kawaida. Sasa ibilisi hampati mtu paka amelala kwenye usingizi. Akiwa macho anashindwa mkamateje. Lakini ukiingia tu kwenye usingizi, hicho kibarua, usingizi wa mauti. Ndio maana Biblia inasema amka wewe ulalaye usingizini, ufufuke katika wafu. Utoke kwenye wafu, utoke kutokujitambua, ujitambue. Ukijitambua na Kristo atakuangaza. Kuna vitu sasa utaanza kuviona vya rohoni, vya upande wa rohoni, vya ufalme wa Mungu. Kipi kinakuhusu, kipi ukifanye? Wapendwa wangu, nikukaribisha sasa kwenye dalili za usingizi. Utajipima. Usingizi ukimkamata mtu, hizi dalili sasa nikupe dalili 12. Hata hivyo kwa leo sitazimaliza, maana ni pana sana. Ni kitabu tu kikubwa somo hili. Dalili, uanze kujipima, tuanze kujipima, uzione dalili. Leo mkurugenzi, ukisikia watu wanapiga kelele kanisani, wamechoka na kutoa, ni dalili za usingizi tu. Kanisa likiingia kwenye usingizi, utaanza kuziona dalili za malalamiko. Ni malalamiko kibao. Mtu haoni kama anamtumikia Mungu, haoni kama ana invest kwa Mungu, haoni kama Mungu aliyemuumba, Mungu anayemsaidia, Mungu anayempigania, Mungu anayempa kipato, Mungu anayemlinda na afya, Mungu anayempigania na ubaya wote ambao unakuja. Niwaambie tena, yani kama tungelewa kwa jicho la rohoni kabisa, unaanza kuelewa hukutakiwa kuwepo duniani mpaka hivi tunavyozungumza. Yaani ungekuwa marehemu mpaka kaburi lako walishasahau watu, lishaota nyasi mpaka hivyo. Lakini kwa rehema za Mungu tunaishi. Semeni amina kwa bei ya jumla. Kwa rehema za Mungu tunaendelea. Ila ukikamatwa na usingizi wa kiroho, huyaoni hayo. Huoni uzuri wa Mungu. Unaona kuchoshwa katika utumishi. Dalili ya kwanza, andika. Mtu akilala usingizi kiroho, dalili ya kwanza. Kabla ya dalili ya kwanza, nikupe andiko la kunisaidia, la kukusaidia, la kutusaidia. Ibilisi akamati mtu ambaye yuko macho. Twende Mathayo 13. Alafu twende kwenye dalili haraka haraka. Mathayo 13:24 mpaka 30. Msomaji wangu twende haraka.
13:24 hadi 30. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake.
Sawa.
Baadaye majani na ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu.
Sawa. Sawa. Sawa.
Watumwa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzingoa ngano.
Hebu ishie hapo kidogo. Hii sura ya 13, isikize, ni sura ya mifano. Yesu alizungumza kwa mifano. Yaani tumeandikiwa kwenye sura ya 13 ya Mathayo, imebeba mifano. Alipomaliza magugu akaeleza mfano mwingine, akaeleza mfano mwingine, akaeleza mfano mwingine, na hata kabla ya magugu huku nyuma alikuwa amezungumza mifano mingine ukianza mstari wa kwanza. Kwa hiyo ni sura imejaa mifano. Sasa nisikilize. Kwa hiyo alikuwa akimaliza mfano huu anakuja mfano huu. Anamaliza mfano huu anaenda mfano huu. Sasa maajabu haya hapa. Wakati anazungumza mifano Bwana Yesu, wanafunzi wanamsikiliza katikati Ya umati wa watu. Walipotoka wakaenda wakiwa faraga, wanafunzi wakamfata Yesu. Nisikize, niangalie tena nikueleze kitu hapo. Walipomfuata Yesu hawakuuliza ile mifano mingine aliyoanza nayo. Ufalme wa mbinguni umefanana na hiki, imefanana hivi, lakini wakamuuliza mfano wa magugu. Wakataka kujua, wanasema haya mengine sawa tumekuelewa, ila huu tunataka kujua. Twende mstari wa 36. Wameenda kumuuliza awafafanulie maana yake nini.
Kisha Yesu akawaaga makutano.
Sawa.
Akaingia nyumbani, wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni.
Nilipokuwa nasoma hii mistari nilishangaa sana wanafunzi. Kwa nini wanadai mfano wa magugu wakati amezungumza mifano mingine tu huku mingi? Hawajamuuliza hiyo wakiwa faraga. Na walitumia hekima, hawakumuuliza kwenye public kwa watu wote waliokuwepo, hapana. Wakasubiri faraga. Faraga wanauliza mfano mmoja tu, mingine ile hawakutaka kuuliza. Akawaambiaje sasa?
Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu.
Ni mwana wa Adamu.
Lile konde ni ulimwengu.
Lile konde nilikuwa nalizungumza, konde ni ulimwengu.
Zile mbegu njema ni mwana wa mfalme.
Zile mbegu njema Ni wana wa ufalme.
Ni wana wa mfalme.
Twende.
Na yale magugu ni ya wana wa yule mwovu.
Na yale magugu Ni wana wa mwovu.
Yule adui aliyepanda ni Ibilisi.
Yule adui Aha.
Mavuno
Hata hapo tu. Yule adui aliyepanda zile mbegu ni Ibilisi. Alipanda wakati gani? Watu walipolala. Hazungumzi mfano kwa jinsi ya kimwili. Anazungumza mfano huu kwa jinsi ya rohoni, kwamba ukilala usingizi wa kiroho ndicho hicho kipindi adui anakuja kupanda vya kwake. Na akipanda vya kwake tayari tokea hapo muhusika unakuwa sio zao husika, ila unakuwa gugu. Tafasiri ya gugu ni zao, waliosomea mambo ya kilimo wanajua. Tafasiri ya gugu ni mmea unaofanana sana na zao husika, linaitwa gugu. Ndio maana kuna gugu la mpunga, kuna gugu la mtama, kuna gugu la nini, kuna gugu la ngano na kadha wa kadha. Kwa nini? Ili liitwe gugu lazima liwe na sifa ya kwanza kati ya sifa nyingi. Sifa ya kwanza liwe linafanana sana na zao husika. Kama lifanani na zao husika, huwezi ukaliita gugu, utasema tu ni mmea. Ni mpaka upate shida namna ya kutofautisha kati ya zao husika na gugu. Na ndio maana waliposema tuyang'oe, Yesu ni mwana agriculture, anajua haya. Akasema msiang'oe. Kwa nini msiang'oe? Jinsi linavyofanana na zao husika mtashindwa kuchambua. Mtajikuta mnang'oa zao husika, mnaliacha gugu, kwa sababu linafanana sana. Na Biblia inasema siku za mwisho kutakuwa na watu wa hivi na hivi, akaeleza Paulo, wenye mfano wa utauwa. Kumbe si wateule, ila wana mfano sana, kwa sababu ukizungumzia kuabudu, wakiinua mikono ni vile wanavyoabudu zao husika, wakiimba, hata wakinena kwa lugha. Leo ukiangalia watu wanaoigiza igiza, mtu anaigiza ni mchungaji, ni mpagani tu kwa kawaida kabisa, hajawahi kuokoka wala tu kwenda kanisani hajawahi, lakini anaigiza ni mchungaji na ananena kwa lugha. Si amekalii tu hiyo, amechukua hiyo. Sasa ukienda kwa sura hiyo unamwona kama ni zao, kumbe ni gugu. Sasa Ibilisi anataka kulifanya kanisa wateule kuwa magugu, lakini aliwakamatia wakati gani? Wakati wa usingizi wa kiroho umewakamata, ndipo sasa anawageuza fanye kama gugu. Anakuruhusu kama ni kanisani uje, kwa sababu gugu lina tabia ya kuishi mahali lisipotakiwa. Lilitakiwa liotee huko polini, linakuja kuotea kwenye shamba. Moja ya tabia magugu. Mpaka unashangaa, wewe gugu, kwa nini ukwenda huko? Kwa nini ukotea huko polini? Unaotea shambani? Sema ndio na tabia hiyo. Gugu lina tabia ya kushirikiana na zao husika, kula chakula cha zao husika. Kwa linapenyeza mizizi kwenye mizizi ya zao husika.
Hata ukiling'oa linaweza kung'oka na zao husika, kwa sababu mizizi huku ndani limeshikamana na zao husika. Ndio maana mchungaji anaweza kutenga mshirika mzinzi kanisani, ukashangaa anatoka, anaamua kutoka, anatoka na kundi la watu. Anasema mchungaji hatumuelewi kabisa. Yaani hatuelewi kabisa. Sisi tunaelekea wapi? Hatuelewi kabisa. Nini? Ni gugu lilichomeka mizizi kwenye zao husika. Kwa likashikamana huko ndani ya ardhi. Kwa unapoling'oa hivi linang'oka na zao husika. Tuko kwenye kipindi kigumu sana sana cha kulichunga kanisa. Kwenye mitandao huko mnakosikia mna mahubiri ya kila namna, kuna vitu vya ajabu vya magugu vimeingizwa. Na mteule yuko kwenye runinga yake anaokota tu kila hicho, anameza tu kila hicho, anameza tu hiki, anakamata tu. Si nikufundisheje? Twende kwenye dalili haraka haraka. Dalili ya kwanza, andika. Dalili ya kwanza ni mtu anapenda mazungumzo mabaya. Dalili ya kwanza ya usingizi. Yaani ukianza kuona moyo wako unapenda mazungumzo mabaya, yaani kushabikia habari mbaya, yaani wewe na habari mbaya kukuchomoa ni kibarua kigumu sana. Uelewe dalili ya kwanza, usingizi wa kiroho. Unakuwa huna habari. Yaani kusikia habari mbaya ndio zinakuwa ni maisha yako. Ila kusikia habari njema kwako ni kawaida tu, lakini habari mbaya ndio hizo. Mwenzangu, una taarifa, uko tayari kujirusha, utapiga simu kuliko nini tu umesikia habari mbaya, habari mbaya za mpendwa, habari mbaya hizo ndizo ni za kubebelea, ndio maisha, ndio maisha ya mjini. Ukifika tu hicho kiwango, uanze kuelewa usingizi wa kiroho. Twende kwenye Biblia wa Korinto. Habari mbaya ndio maisha ya mteule, ni hatari. Wakorinto wa kwanza 15:33.
Wakorinto wa kwanza
15 mstari wa 33.
15 mstari wa 33. Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Msidanganyike. Wanaoambia ni Wakorinto, sio Wakorinto wapagani, Wakorinto kanisa. Huu ni waraka kwa kanisa. Paulo anawaambia msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Nini unasikia, nini unaongea, nini kinakuishi? Mazungumzo mabaya. Msidanganyike. Wanaoambia ni wateule, sio wapagani, ni wapendwa wako kanisani. Anaandika waraka kabisa ule wa kwanza. Paulo anasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Usingizi wa kiroho. Nazungumzia ile mtu unatamani mazungumzo mabaya, maneno mabaya, maneno ambayo ni mazungumzo ambayo hata hayakujengi. Dalili ya pili, andika. Dalili ya pili ya usingizi wa kiroho, andika, ni kutafuta msaada kwa miungu wakati wa changamoto na kuitolea sadaka kubwa hiyo miungu. Umepata changamoto, umepita kwenye changamoto, namna ya utatuzi, mtu anatafuta msaada kwa miungu wakati wa hiyo changamoto. Inaweza ikawa changamoto ya kiafya, vyovyote, ya kivita, vyovyote. Unatafuta msaada kwa miungu wakati wa changamoto. Na kwa miungu kule, kwa sababu kutafuta msaada kwa wako kwa miungu, huwezi ukatafuta msaada pasipo sadaka. Utatoa tu. Na tukirudi upande wa pili, umepita kwenye changamoto, nisikize mteule, unatafuta msaada kwa Mungu, napo huwezi ukatafuta msaada kwa Mungu, Mungu akusaidie pasipo sadaka. Hukwepi eneo la sadaka katika kona zote kwenye changamoto yako. Ndio Biblia. Sasa mtu badala ya kutafuta msaada kwa Mungu akatoa sadaka kwa Mungu wake, usingizi wa kiroho unamwondoa mtu kwa Mungu, anatafuta msaada kwa upande wa pili, kwa ulimwengu wa roho wa giza, kwa miungu.
Na yuko tayari kutoa sadaka kubwa huko ili apate msaada. Tupite kwenye Biblia haraka haraka, hapo ndio utaona usingizi wa kiroho unavyoshughulika na watu. Yaani ukianza kuona tu hivyo usingizi wa kiroho. Tuone hapa Nyakati wa Pili sura 28 mstari wa 16 mpaka wa 26, mistari 10. Nisomee haraka haraka.
Nyakati wa Pili 28
16 mpaka 26, twende tu haraka haraka.
16.
Mpaka 26, mstari 10 tu, twende kwa mwendo kasi kidogo.
Biblia anasema wakati ule mfalme Ahazi akatuma wajumbe wa mfalme wa Ashuru ili amsaidie.
Twende.
Kwa kuwa wa Edom walikuwa wamekuja tena na kuwapiga Yuda na kuwachukua wafungwa. Wafilisti pia walikuwa wameingia miji ya Shefela na ya Negebu na Yuda, nao wameutwaa Betha Shem na Ailoni, Gadrothi na Soko pamoja na miji yake, na Tina pamoja na miji yake, na Jimso pia na mji yake, wakakaa humo.
Twende.
Kwa maana Bwana aliinamisha Yuda kwa ajili ya Ahazi mfalme wa Israeli.
Twende.
Kwa kuwa yeye aliwafanyia Yuda aibu na kumwasi Bwana mno. Na Tiglath-Pileseri mfalme wa Ashuru akamjia akamfadhaisha, asimtie nguvu kwa lolote. Kwa maana Ahazi alitoa sehemu katika nyumba ya Bwana na katika nyumba ya mfalme na ya wakuu, akampa mfalme wa Ashuru asisaidiwe na jambo hilo.
Twende.
Na wakati alipofadhaishwa akazidi kumwasi Bwana huyo mfalme Ahazi, kwani akaitolea dhabihu miungu ya Dameski.
Aha. Baada ya kumtolea Mungu akachukua dhabihu kubwa akaipelekea miungu, wala sio Mungu wa Israeli. Dalili mbaya sana, nisikize mteule, dalili mbaya sana. Yaani mtu yuko tayari kutoa sadaka kubwa, anatafuta msaada. Sasa hapa nikupanulie, usitazame tu kwa jicho la miungu, kwa maana waganga wa kienyeji na nini. Unapita kwenye changamoto, nisikie. Kutoa sadaka kanisani ili Mungu akusaidie. Mtu yuko tayari kutoa milioni 20 kwa mwanasheria apate kusaidiwa changamoto alionayo. Mwanasheria akisema hii kesi ni ngumu, hili eneo lako hili umetapeliwa, niangalie, hili eneo lako hili umetapeliwa. Sasa kwa kuwa umetapeliwa, hili eneo liko pazuri, ukiamua kuliuza lina thamani ya bilioni 1.4. Sasa hii kesi nzito, ili nikusaidie, toa milioni 80. Mtu yuko tayari kumpa mwanasheria milioni 80 ili atetewe kisheria. Lakini ukimwambia habari ya kutoa milioni 10 kanisani, utamchinja. Kwa hiyo ninakupanulia hapa, usione tu ukaanza kusema mimi niko salama maana sijaenda kwa mganga wa kienyeji. Mimi sikupeleki tu kwa miungu kwa maana mganga wa kienyeji, lakini una changamoto kubwa inahitaji utatuzi wa kimungu. Na mtu anasikia kabisa madhabahuni, Bwana anaenda kukutetea watesi wako walioinuka kukuonea juu ya vitu, mali yako. Bwana anaenda kukutetea. Roho wa Mungu anasema pita madhabahuni. Akipita ana 200,000, 300,000, nazo analia vya kutosha. Lakini akienda kwa mwanasheria yuko tayari kutoa hata milioni 100 apate utetezi. Kwa sababu anajaribu tu kusaminisha kama eneo nikishinda kesi yangu ni bilioni 1.4 na sasa naomba tu milioni 100. Si nikishinda nitaliuza, nikiliuza sinachomoa tu hiyo milioni 100 nampa, nabaki na bilioni 1.3. Shida iko wapi?
Ninachozungumzia hapa, mtu yuko tayari kutoa sadaka kubwa kutafuta namna ya kutatua changamoto, lakini sio kwa Mungu ambaye. Dalili za usingizi wa kiroho. Twende changamoto nikupe kidogo waliopita, na hawa ni wafalme walipita kwenye changamoto za ugonjwa. Utakuta wafalme waliolala usingizi walienda kwa waganga wa kienyeji, na ni wafalme. Na utakuta wafalme waliokuwa macho kiroho walipoingia kwenye changamoto ya magonjwa, wao wakamhitaji Mungu. Tofauti sio title, tofauti ni kiwango cha kiroho mtu anachopita nacho kwenye changamoto. Hebu tuanze na mfalme mmoja anaitwa Mfalme Asa. Andika Asa. Aliugua ugonjwa mgumu sana, lakini hakumtafuta Bwana, akatafuta waganga wa kienyeji na akatoa sadaka kubwa huko. Nyakati wa pili 16 mstari wa 7 mpaka wa 14. Nyakati wa pili 16 mstari wa 7 mpaka wa 14. Na Wafalme wa kwanza 15 mstari wa 23 mpaka 24. Hii Wafalme usiisome. Ni inaeleza habari hizo hizo. Nataka tusome Nyakati wa pili
Nyakati wa pili 16 mstari wa 7 Wakati ule Hanani mwonaji alimwendea Asa mfalme wa Yuda akamwambia, kwa kuwa umemtegemea mfalme wa Shamu wala hukumtegemea Bwana Mungu wako,
mpaka wa 14. Sawa. Twende.
kwa hiyo limeokoka jeshi la mfalme wa Shamu mkononi mwako.
Twende.
Je, hao Wakushi na Walubi hawakuwa jeshi kubwa mno, wenye magari na wapanda farasi wengi sana? Lakini kwa kuwa ulimtegemea Bwana, aliwatia mkononi mwako.
Kipindi hicho ukiwa macho kiroho, changamoto hiyo kubwa, ulimtegemea Bwana, Bwana akakusaidia. Anakumbushwa. Twende.
Kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote, ili ajinyoshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake.
Twende. Twende. Ndio.
Kwa hiyo umetenda upumbavu, kwani tangu sasa utakuwa na vita.
Umetenda upumbavu. Twende.
Ndipo Asa akamkasirikia mwonaji, akamtia nyumbani mwake, akamtia nyumbani mwake mwa mkatale, maana amemghadhibikia kwa sababu ya neno hilo.
Unaona, usubiri kidogo hapo.
Na Asa
Unaona kuna dalili nyingine huko mbele katika dalili 12 nitakutajia hata kama sio leo. Moja ya dalili za usingizi wa kiroho ni mtu hashauriki, hata ungemwelezaje hapokei mambo ya kiroho. Katika dalili hizo 12 nitakufundisha iko dalili mtu anafurahia mambo mabaya kuliko habari njema zinazoletwa madhabahuni. Habari njema zinapoletwa madhabahuni kwake huyo mtu ni changamoto, anazijadili, lakini habari mbaya anazipokea pasipo kuhitaji kufanya tathmini, kufanya utafiti. Dalili za usingizi nitakupitisha huko mbeleni, na kutajia tu maana nimefika hapo. Moja dalili nitakazokutajia ni mtu kukoswa shauku ya kuomba. Ninazungumzia sio kuomba kwa pamoja kibei ya jumla tukiwa pamoja hivi, kuomba peke yako. Wewe unaijua hali yako ukiwa peke yako. Na hivi ninavyozungumza hivi, kuna watu menyanyuka hata kuja kanisani asubuhi hata hujamshukuru Mungu. Ila unakuja kushukuru Mungu kwa kutiwa joto na wenzako. Baba, katika jina la Yesu. Ukiisha tu mradi wa kanisani, ukibaki peke yako, uko tupu. Shauku ya kwenda mbele za Mungu haipo. Kwa nini? Usingizi wa kiroho, ibilisi anaanza kukushikisha. Hivi kweli hata ukiomba wewe utasikiwa kweli? Kwa maisha unayoyaishi haya, unajikatia tamaa kuomba. Ile shauku ya maombi haipo. Unaweza ukapanga maombi ya kufunga kesho, lakini ukaamka asubuhi unaahirisha tu hata pasipo hukumu moyoni. Yaani hata haikusumbui. Inaweza kuwa ni maombi ya pamoja. Tumepanga maombi ya kufunga, hata husikii shauku ya kufunga. Saa 4 tu tumboni una wageni. Saa 4 tu asubuhi unaahirisha maombi, huyo unavagaa chai. Dalili za usingizi wa kiroho. Yaani husikii shauku hata kumtolea Mungu pasipotangulia shauku, ambao shauku ina maneno ndani yake, ina maneno matatu: shauku, hamu, nia, kiu.
Kwa bei ya jumla inaitwa shauku. Daudi anasema nimemwekea Bwana wangu ni shauku kubwa ya ujenzi wa nyumba ya Mungu wangu. Nimeiwekea nyumba ya Mungu wangu shauku. Hiyo shauku ndio inakupa sababu za ufanye vyovyote vile. Shauku inakulazimisha uweke akiba kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Na ukitoa kwa namna hiyo, ukisoma hiyo nyakati, anasema Bwana, sisi ni wakina nani mbele zako? Maana hata tulivyovitoa vimetoka kwako. Unaiona shauku inavyompeleka mtu. Haoni kama ni vyake, anaona ni vya Mungu, lakini Mungu ametaka nivilete tujenge nyumba. Shauku ukishatoa, mtu mwenye kutoa kwa shauku, shauku kubwa katika kila anachokitolea, hutakuta malalamiko, hutakuta cheche. Cheche zinakuja kwa sababu katika utoaji wako ndani yake hapajatangulia shauku. Inakutema, unakuwa mtu wa malalamiko tu. Hivi tunaenda wapi? Hivi tunafika wapi? Sasa hata hatupumziki kutoa. Sasa tunafanyaje? Jumapili tulitoa, hii tumetoa, hiyo tulitoa, hili tulitoa. Yaani mtu anahesabu alichokifanya kuliko kutarget, kuangalia mbele unahitaji ufanye nini. Huhesabu Mungu amekusaidia nini huku nyuma. Shauku. Sasa dalili za usingizi, moja ya dalili, shauku ya kumpenda Mungu inakatwa na usingizi wa kiroho. Shauku ya maombi inakatwa. Kushauriwa hushauriki, hata angeshauri nani. Hata akishauri huku natoka moshi puani, atakuharibu kwa moshi wake tu. Lakini mwisho wa moshi wake puani anashauri, anaondoka. Mtu amebaki kwenye msimamo wake. Huyu anaambiwa, huyu mfalme, umetenda dhambi, umefanya makosa. Mungu amenituma, ameniambia hivi, hivyo vita hutashinda. Wakati ulipokuwa macho kiroho, ulipita kwenye, anakumbushwa kwenye majeshi makubwa yaliyomvamia, lakini alipomtegemea Mungu, Mungu alimsaidia. Sasa hivi umtegemei Mungu. Twende msomaji wangu mkurugenzi.
Na Asa akawaonea baadhi ya watu wakati ule ule.
Twende.
Na tazama mambo ya Asa ya kwanza na ya mwisho, angalia yameandikwa katika kitabu cha wafalme wa Yuda.
Sawa. Sawa. Twende.
Wa Yuda wa Israeli.
Twende.
Akashikwa Asa na ugonjwa wa miguu.
Asa akashikwa na ugonjwa. Kumbuka anashikwa na ugonjwa wa miguu ni kipindi ambacho yuko kwenye usingizi wa kiroho. Amepewa ushauri, ameukataa. Hamtegemei Mungu tena. Kwa hako ka kipindi ka usingizi wa kiroho akapatwa na ugonjwa, changamoto ya kuugua, ugonjwa wa miguu kazidi. Ukisoma kwenye vitabu vingine vya kusaidia ugonjwa wake ule, nisikize nikueleze, maana hapa tu wameandika kifupi hapo tunapopasoma, lakini ukitafuta vitabu vingine kwa hiyo habari, miguu yake ilikuwa kama inawaka moto, hana utulivu kitandani, ugonjwa ukazidi. Yaani yeye mwenyewe akawa anaona kabisa ni wakati wowote tu mimi nakufa. Haya, twende.
Mwaka wa 39 wa kumiliki kwake, ugonjwa wake ukazidi sana Lakini hakumtafuta Bwana.
Twende. Twende. Mno mno. Hakumtafuta Bwana katika ugonjwa wake, Aha.
katika ugonjwa wake, bali waganga. Asa akalala na baba zake.
Rafiki, ishia tu hapo. Bali waganga. Wakati alipokuwa vizuri, kiroho chake kiko vizuri, yuko macho kiroho, safi kabisa. Safi kabisa. Hata anapita kwenye changamoto kubwa, anamuona Bwana ndio msaada wake. Anapita kwenye changamoto ya kuvamiwa na majeshi makubwa, anamtegemea Mungu hasa. Sasa amefika hiki kipindi, amelala usingizi wa kiroho, hana tumaini tena kwa Mungu. Anapewa ushauri kwamba umefanya upumbavu, wala umuone anaporomoka kutubu. Badala yake anatafuta kumuua aliyempelekea ujumbe. Lakini Bible kwa uaminifu inaeleza kipindi hicho hicho akaugua ugonjwa wa miguu. Asa hakumtafuta Mungu, akatafuta waganga wa kienyeji, nao hawakumsaidia, akafa. Marehemu mzoefu. Ile unasikiaga watu wa mitaani wanasema jamaa amekufa bila kuoga, ndio huyu sasa. Yaani unakufa kinyamafu. Kwa sababu mganga naye hata kusaidia. Lakini unamaliza safari, unamaliza vibaya. Lakini wale ambao wako macho kiroho, semeni amina. Wale ambao macho yao yako kiroho, semeni amina. Wametiwa nuru macho ya rohoni, wao katika changamoto tumaini lao liko kwa Bwana. Kama Watahitaji msaada wa Mungu, kumtaka Mungu na nguvu zake, watanyanyuka, watatoa sadaka. Na kwa sababu wana shauku na Mungu awatetee, hata utawakuta wanarejea kwenye historia. Nimewahi kutoa hiki, nimewahi kutoa hiki, nimetoaga na hiki, nimetoaga na hiki, tumechoka, tumechoka. No. Anaona anachokitoa sasa kinaleta msaada wa wakati huo. Alichokitoa wiki iliyopita kilikuwa na msaada kwa wakati huo. Hahesabu alichokifanya, lakini anahesabu Bwana anamhitaji amsaidie. Rafiki mteule, kataa usingizi wa kiroho, kwa sababu acha nikufundishe, lakini tutaenda kwenye suluhisho. Suluhisho ni nini kutoka kwenye dalili hizo? Ni kweli sasa umelala usingizi, matokeo ndio hayo. Ndoa zetu zikipita kwenye usingizi wa kiroho, kuna uchafu unafanyika kifamilia. Yaani unaelewa tu kabisa Ibilisi ametuvamia kwa sababu tumelala usingizi. Usingizi wa kiroho ukimkamata mpendwa, anasoma, yuko chuo kikuu, kuna uchafu unafanyika. Atakupa ushuhuda, Bwana amenitetea, Bwana amenisaidia, nimemaliza salama. Tunaangalia usalama wa kumaliza kwako, ulimalizaje? Alitoka mkoani huko, akaja akalikuta jiji la watu, akakutana na changamoto za mahitaji, akaingia mpaka kutenda dhambi. Akawa mke wa sita, akapata mtu wa kumsomesha. Ni kweli umemaliza, lakini umemalizaje? Maana swala sio kumaliza umepata degree, lakini umemalizaje? Mungu akikagua degree hiyo ina viruerue vingi sana, kwa sababu hukumtegemea Bwana. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Tutaendelea na somo letu kwa sababu nipo kwa matumizi mpaka Jumapili ijayo. Tufanye haraka tupite madhabahuni na sadaka yako ambayo Mungu unahitaji msaada kwake. Inua mikono yako na sadaka yako hizo. Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme, Mungu mkuu, katika jina la Yesu Kristo mwaminifu, tunakuinulia mikono yetu madhabahuni pako. Mungu tupae. Katika yote tunatambua vilitoka kwako vikaja katika mikono yetu, na kwa shauku na kwa nia ya kukupenda tumekuja madhabahuni pako na matoleo haya. Natamka baraka juu ya watu wako, mfalme wa mbingu na nchi, katika sadaka zao, zaka zao, nadhiri zao walizopita nazo. Wema na fadhili zako ukawe pamoja nao katika jina la Yesu aliye hai. Bwana akakupiganie kwa kuwa umemtumainia. Rehema za Mungu zikawe juu yako katika yote. Mkono wa Bwana ukawe upande wako, kwa damu ya Yesu iliyo hai, damu ya Yesu iliyo mbichi, damu ya Yesu inenayo mema, inene mema juu ya sadaka hii madhabahuni pa Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Sadaka hii kalete matokeo chanya katika uhitaji wako, katika masomo yako, katika mipango yako, katika kazi zako, katika kila kile ambacho unahitaji Bwana apate kutokea, Mungu akakutokee katika jina la Yesu. Wema na fadhili za Bwana zikawe pamoja nawe. Bwana akushangaze, Bwana akutendee katika jina la Yesu aliye hai. Wote tuseme amen. Tuweke matoleo yetu katika chombo cha matoleo.